Ni Kota manyanya kabisa kwa watoto wa Kota wenyewe wanalalamika huku mazingzong kibao, yani hawatoboi. Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi utawasikia? Mazingzong ndo kina nani? Yote utayapata Mgundini leo. Kwa hiyo sasa nataka kuniambia kwamba ikifika mchana hamna paka, ila usiku ndo kimbembe kinaanza.
Ndo kama hivi unavyoona, lakini ikifika usiku ujue kero watu kulala, ujue tena inakuwa tena yani inakuwa shwaini, yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea yani kuhusu paka. Kwanza anatoka bati hili anarukia bati hili, ambalo kitu kinakuwa cha ajabu, yani kwamba unalala usiku ujue kama una shuka kubwa zima ujifunikie hadi usoni ujue.
Sasa wewe unaogopa na maana hujazoea.
Hamna, tunawazoea sasa mchana tuwaoni, usiku inakuwaje? Mbona kiafu kwa wingi? Yaani ikifika usiku kakatisha huyu, kapita huku huyu, kapita huku huyu, afu mambo yote unajua sisi tunaona kama ni Uswahili.
Lakini sio wale wale paka wanaoshindaga baa nini ndio wanaendaga majumbani kwao kulala usiku.
Hakuna paka baa huku mchana. Hakuna paka baa anajulikana na Uswahilini anajulikana.
Hebu ngoja kwanza, mbona kama imekugusa sana mambo.
Poa, anakuwaje?
Ulitambulishwa lakini nimesahau jina lako, hebu tuambie.
Da, mimi naitwa Baba Sapu.
Haya, sasa unataka kuniambia paka wa baa anajulikana na paka wa usiku anajulikana, tofauti yao nini?
Tofauti yao inajulikana, paka wa baa kawaida wa usiku ukimwona lazima ushtuke.
Kivipi, anawaka au anameremeta?
Hamna, ni nywele tu utakuta zinasisimka, unajua kisa kama umekutana na kitu kibaya.
Sasa ukiachia mbali labda mimi nilikuwa nimeasikia kwamba paka ni wengi kuliko watu usiku. Nataka sasa kufahamu kiundani kuna kitu gani ambacho wewe kukutana nacho sasa kuhusiana na hao paka wewe usiku. Labda ushawahi kutoka sehemu au ushawahi kuhadithia rafiki yako bwana nilikutana na paka 1 2 3, au bwana mimi bwana nyumbani kwangu silali vizuri 1 2 3. Kweli ushawahi kuhadithia, ushakutana nayo au ni stories zinazozungumzwa kama mimi nilizozisikia?
Kiukweli sisi tunakutana na vitu vya ajabu, vitu vya ajabu vipo yani kwa mtaani kwetu. Tunakutana na vitu vya ajabu kibao. Kuna watu wanatembea, kuna kipindi fulani ulikuwa kuna vitotototo fulani vilikuwa vinatembeaga tembeaga usiku. Kwa hiyo tunaamini kama uchawi upo kweli. Yeah. Sasa hivi unajua tumekuwa tunaogopa nini? Make tunasema wachawi wetu wanaloga usiku, sasa hivi wanakuwa wanaloga hadi mchana, yani muda wote. Yani hapa tunapoongea na yeye unajua wachawi wanatuangalia.
Wana kioo au wamekuja au hapa wametega mashine?
Mwambia yani hapa hata hapa tulipokaa ni mdogo. Wachawi wametuangalia na wanatuona kabisa kama tuko hapa. Na sisi bora tunaomba hata tuongee ukweli tu, watusamehe rafiki yangu. Wanatutesa sana. So,
Au nadhani tukiondoka hapa hiyo ngoma itakuwa ikamiliki. Kisa nimemwambia kija mjengoni ailete.
kwa sababu kama kuna wadogo zetu sometimes tunajitahidi wakisafiri wanaenda South Africa huko wakikaa wakirudi wanafanya mambo mabaya sometimes wanarudishwa wanakuja hapa hapa. Yani hamna kinachoendelea. Kwa hiyo kama wewe mama mdogo wajua utatusaidia vipi? Au kama kuna waganga wa kweli mtuletee.
Maustazi je?
Hata maustazi yani mtu yote tu ambaye anaweza kutusaidia, so hata kama mchungaji aje tu atuombee katika kijiji chetu.
Sasa hapa unajua kuombea hapa inakuwa kigumu kwa sisi Waswahili, tunasema kwamba ukitaka kuombewa ni bora unyanyuke uende.
Tuletee hata Mwamposa tu, tuletee hata Mwamposa hata nani, si unajua.
Hapa mtu akija basi sawa, haina shida, tutamleta Mwamposa aje kuomba.
Kabisa, maana Mwamposa tunasikia sifa zake, ukienda kwa Mwamposa, si na magari yote juu Mwamposa, Mwamposa. Alafu si hatumuoni Uswahilini. Mwamposa Mwamposa anakuwa paka au uende msikitini alafu kesho unajikuta upo kibuyu, yani kama mimi hapa ni sasa kama kwambia ndugu yangu. Yaani nitafanya mambo yote nitakosa hela kuendesha maisha, lakini hela kulewa ujue usikosi. Na kwa lazima ni hapa kwenye ninavyoona nipo kibuyu yani. Hapa kwenye.
Unasema?
Kila siku watu wanalewa.
Kwa hiyo umesema unaweza ukawa umejipanga kwenda msikitini kanisani?
Lakini unaweza ukapanga kesho uende kanisani, lakini hilo bala lake unaweza ukajikuta ikaja mitungi kesho usiamke.
Jamani, msifanye hivyo, mwe mnaenda. Basi hata kama hivyo ukiamka unajua kwa mtungi, unapiga zako mswaki, unaoga, unasoma zako Biblia au msahafu unasoma.
Ushazidiwa labda hadi saa 10 na unakula pombe, ukienda kulala si unajua mama shughuli yake.
Lakini mnakula au mnakunywa tu?
Flag, kula hilo muhimu, hamna ambaye binadamu anaweza akaishi bila kula.
Nataka mimi nimekuwa tu nikisikia sikia kwamba hata baadhi ya marafiki wanaweza kufanya jambo kwa rafiki yao kwa ajili ya wivu wa maendeleo, roho mbaya, chuki na wengi.
Na inakuja kwa nini? Love the hand shine. Ukiwa umeshine, mtu ana close minding, sababu anajua labda huyu yupo tu. Lakini auction market inakuja kwenye fourth pay. Fourth pay ni marengo ya leo na ya kesho. Mimi nilikuwa nauza mitumba, nimeuza mitumba na huyo mwanangu huyo ndo alikuwa ananiletea miayusho. Tukienda ground, tukienda sehemu, ananitoa kisaikolojia. Wakati mimi natibiwa kisaikolojia, unavyonipenda yeye akili yangu ndo inakaa sawa, unavyonitenga naelewa kuna kitu unanifanyia au kuna kitu unafanya back the again. Umeona sister? Lakini sikuwahi kudiss kwa mtu au kulalamika. Ndio maisha yangu unavyoniona, ninavyokuja huku sky huku mimi nakaa kule. Yeah.
Huyo mwana sasa hivi kwa yani
Mwana huyo mwana dakika ya mwisho ananiambia anaenda kuchimba madini Mwanza.
Nikakaa nampigia simu sababu yeye ndo mwanangu alikuwa ananilinda sometime, yani kama ananichekecha, si unajua. Lakini dakika ya mwisho anakuja ananiambia walitega baruti, sijui akaambiwa kaua, nikawa soft message. Sijaelewa, yani akawa anazidi kunichanganya, umeona?
Mambo yanakanganyika.
Yani mpaka sasa hivi siko sawa sasa.
Mwanangu kapumzike, mambo mazito. Kapumzike mwanangu, ila umependeza. Jamani, huku ndo Uswahilini. Yaani hata rafiki yako mwenyewe hataki uendelee kimtindo. Umemwona mwana mwenyewe kapendeza, lakini watu leo inawauma yani. Hawataki wa mwana apendeze kudadadeke uswazi noma.
Jua. Yani ipo hivyo yani kama hivi unavyoona mwanetu. Na so huyu yani wapo wengi, so mmoja. Ndio maana nakwambia mambo ya Uswahilini unajua achana nayo. Yani umeona huku ndo kama unasikia mambo ya mzee wa busara ndo huku yanaendelea yani. Yani off off mashaka mtaani tele yani.